Mnajua ya kwamba mimi nilichukua usukani kutoka kwa Mheshimiwa Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alitoa hii barabara, akaitoa kutoka Nairobi ikiwa dual carriage, akapeleka Thika, ikaungana sasa mpaka Kenol. Na mimi niliwaahidi ya kwamba ndio tuweze kupanua uchumi wa sehemu hii ya Mlima Kenya, tutaichukua hii barabara tuifanye dual carriage kutoka Kenol tukielekea upande ya Marua, Nyeri, na ndio wananchi wa sehemu hii wawe wasiwe na msongamano wa magari, wawe wanaweza kutembea, wawe wanaweza kufungua biashara. Mkaaji wa Murang'a anaweza kwenda afanye biashara yake Nairobi, ama aende kibarua Nairobi na arudi Murang'a siku hiyo hiyo, sio ati kwenda kulala ati kwa sababu wa msongamano ama kwa sababu barabara ni mbaya. Na hiyo ndiyo ilikuwa ahadi yetu, tuweze tuifungue hii barabara, tuweze tuhakikishe tumepanua uchumi, kwa sababu, na ndio naambia watu, infrastructure ndiyo kazi. Watu wanauliza ni kwa nini mnatenga pesa kujenga mabarabara, kuunganisha stima, kulete mambo haya mengine? Ni kwa sababu bila infrastructure hata maziwa yako haiwezi itoke iende soko. Bila infrastructure majani chai yako unalipwa mara 20 kwa sababu ya barabara ya kutoka ndio majani chai iweze kufika kwa soko. Kama ni stima, kama hakuna stima ni maziwa yako inaharibika. So njia ya kazi kwanza ni kupanua infrastructure.